Unajua hata hiyo, that is another trick kwa kufanya kazi ya Mungu. Eh? We are not complaining. We are happy. It is being innovative. Siku hizi mara kwa mara nikienda kwa shughuli ya kanisa, napenda kwanza kusikia kama vile tulifanya mapema asubuhi neno la Mungu, tupate spiritual nourishment, kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi. Haya mengine tuyafanye baadaye. I'm happy. I really want to thank the clerk. I think if it wasn't for the fact that we are likely to be moving too soon, maybe at the next prayer breakfast, which comes on the last Thursday of the month of May, hata kama najua watu watakuwa vichwa vimeharibika wakiangalia tarehe 9 mwezi wa 8, labda MC utanikubalisha nimwalike kule aje ahubirie wabunge, na watahitaji hayo mahubiri kweli. MC anasema na yeye atakuwa escort, kwa sababu itakuwa ni wakati mzuri kuja uwahubirie vile umetuhubiria leo, Bwana Clark. God bless you. Asante sana. Kawaida ya wakati kama huu ni kuwa mara kwa mara tunasikia mambo mengi, na ni kweli vile rafiki yangu Daktari Stanley Kamau alisema, ni kweli nimetangaza nia yangu ya kuwania wadhifa wa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini hiyo ni nia yangu. Jambo muhimu sana, hata kama you have whatever desire, is to first of all pray to your maker. You pray to the living God to fulfill your desires, your heart's desires. Ndio uweze ukianza kutembelea watu, uwe kwanza Mungu ndiye anakuongoza, ndiye yako mbele yako. Usikuwe na kiburi, usikuwe mtu wa kutukanana, kwa sababu hakuna haja. Yale ambayo tunataka sana sana, kama vile mnenaji mmoja alisema hapo awali, ni amani katika nchi yetu. Na tunajua kweli huu ni wakati mgumu sana, hasa kwa mwananchi wa kawaida. Hali ya uchumi imezorota, ni mbaya. Vitu muhimu kama vile tunaambiwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imefanya vizuri sana, ikaongezea kwa kiasi kikubwa sana mambo ya stima, lakini nayo bei yake ikawa iko juu sana, ikafika pahali hata wale ambao tumewekea wanashindwa kuilipa, kuigharamia. Hayo ni mambo ambayo sisi sote tunatakiwa tuwe wabunge, tuwe wapi, tuyazungumzie, tuone ni vipi tunaweza leta ile bei chini. Kwa sababu nyingi watu wanatoroka, wawekezaji wengi wanatoroka, wanahamia nchi yetu, wengine wanatoroka ni kwa sababu ya bei ya gharama ya kawi, energy. Ni lazima hayo mambo tuyaangazie na tujue ita affect kila mmoja wetu. Mimi najua kwa hakika MC, wakazi wa sehemu hii, hii region inaitwa Mount Kenya, ni watu wanapenda kula jasho yao, wanapenda kula jasho yao. Lakini muhimu ni lazima na sisi wale ambao Mungu ametuwezesha kuwa na wadhifa fulani tuangalie ndio watu wetu waweze kufanya kazi ambayo ina faida kwao. Conditions za ile biashara wanataka kufanya ziko namna gani?
One of them being lowering the cost of power, energy in Kenya. Vitu nyingi kabisa. Na tujiulize ni vipi nchi yetu ya Kenya mwaka nenda mwaka rudi, ati lazima kila ikifika wakati fulani tunaenda kutafuta chakula kutoka nchi jirani. Ni lazima tuangazie haya mambo yote. Na mimi nina hakika tukiangalia vizuri nchi itaendelea. Nchi itaendelea. Watu watapata fursa ya kujitafutia wenyewe. Mimi najua wakazi wa huku si wale watu wa kungojea, ati kunangojea kuletewa. Na mimi najua, tuongee ukweli, the greatest contributors to the GDP of this country tuko sehemu hii. Hata kodi ni sisi tunalipa zaidi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo hata wakati tunasema, oh, tutafanyia wananchi hivi, tutawapatia hela ya bure ati wakae tu, unajua mambo zingine nasikia naona kama ni ndoto. Kwa sababu hiyo ya kulipa hao wenye ambao hawafanyi kazi ni nyinyi tu wenyewe mtatoa. What is important is to make a conducive environment for all of us to apply ourselves innovatively and in an industrious manner. Sio kungojea mambo, sio kungojea ati tuketi namna hii. Watu tunajua vijana tumeelimisha wengi, lakini tunatakiwa tufanye conditions zetu, environment yetu ya biashara iwe ni ya kuvutia by addressing the things that constrain business. That is what is important in our country. Na sisi ndio tuweze kufanya hayo yote, ni lazima tuwe watu ambao wanaungana pamoja. Hata kama ni sehemu hii ya Mlima Kenya, ni lazima tuwe watu tunaungana. Watu wataweza kuwa na maoni tofauti, lakini mkileta maoni yenu pamoja, tutasonga mbele. In unity, we will achieve a lot. And that's why I offer unity as a clarion call in my endeavors. Hata pale bungeni, ile yote nafanya kila wakati ni kujaribu kuleta watu pamoja. Si mnakumbuka kwa wakati ule walikuwa na sozana sana pale, lakini siku hizi wametulia. Na kabla sijaendelea, nitoe shukrani na mpongeze mbunge wenu hapa, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ni kijana shupavu. Hata leo asubuhi alinipigia na akanikaribisha sana. Lakini kwa sababu ako na mambo zingine, akaniomba nimkubalishe aende sehemu zingine, na akaniambia niwe nisikie niko nyumbani nikiwa hapa. Na sio lazima, sisemi iko makosa MC kuenda kujenga cathedral. Lakini hata kama tunajenga cathedral, hata zile kanisa zingine ndogo ni zetu. Ama namna gani? Kwa sababu labda watu wengine wanaweza sema, oh, lazima uende, eh? Sio lazima, hata hizi zingine, hizi ndogo ndogo si ni zetu. Tungetaka wale Wakristo ambao wako hapa wawe hawatembei mbali. Hata kama ni hii hall, tusaidiane, tushikiane mkono pamoja. Ile mambo ambayo itafanyika pale itafaidi kanisa hili, itafaidi kazi ambayo inafanywa na wahubiri wetu. Kwa hivyo tusione kama ukiitwa katika vijiji vidogo vidogo kwa kazi ya Mungu, tusione kama iko makosa. Zote ni zetu. Vicar in charge, incidentally, this is my church.
I'm born and brought up in the Anglican Church. So nikiwa hapa mimi nasikia niko nyumbani. So and I'm very happy to be with this congregation. You don't have to be many. This is what God has given us. Na kwa sababu leo imekuwa siku ya kuja tujaribu kujenga, na mimi ni mtu ambaye kama mnavyojua kazi yangu kule ni kudumisha nidhamu. MC amesema order. Hiyo ndio jambo ile mimi nataka kuhimiza. Wale ambaye tunatafuta uongozi, tuwe ni watu ambao tunawajibika. We are accountable people, people who are open, transparent. Yale ambayo tunayafanya. Na tusikue watu wa kukimbia kanisani wakati ule tu tunakuja kuomba kura. Kuja naambia vika tafadhali tuombee. Alafu tukishapata wadhifa ule, vika akianza kutoa maoni aseme hapo hamjafanya vizuri, oh mmekosa kuangalia hii, unaanza kumwambia wewe wachana na mambo ya siasa. Lakini wakati ulikuwa uko chini kabisa, ulikimbia kwake. So it's not right. You need to be accountable. Wakati mtu anakukosoa, anajaribu kukufanya uwe mtu mwema. Kwa hivyo let us agree to be criticized, to be corrected where we have gone wrong, and more particularly for me by the church, because I firmly believe the church is the light of the world. Kanisa, si tunajua hivyo, ndio mwangaza wa ulimwengu. Kwa hivyo wakati kanisa inatuambia tafadhalini, nyinyi kama serikali, nyinyi kama viongozi wa siasa, jaribu kuangazia mambo fulani, tuwasikize, kwa sababu they also live among the flock. Kwa hivyo watu wa Kongoini, mnaita Kongoini, Kongoini ama Kongoini, Kongoini. Iko mara mbili, nimeona spelling mbili. Nataka kuwashukuru kwa kunialika hapa kupitia mtoto wenu ya Kenya, na pia kuja kujumuika nanyi. Nikimalizia, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, kwa sababu naona tumeketi zaidi, wacheni mimi pia nijiunge na wenzangu ambao wamezungumza, hasa Dr. Kamau, kwa kuwahimiza sisi ama nyinyi ambao mko na vijana ambao wamefikisha miaka 18, wamepata vitambulisho, tafadhalini jiunge na Wakenya wengine kwa kujiandikisha kama wapiga kura. Na niwaambie wale ambao wanakosa kupiga kura ama kujiandikisha ndio wakuwa wapiga kura, ndio wanafanya muwe na viongozi ambao mna kila wakati hawafai. Because you fail to register, you fail to vote, you have actually voted for the wrong leaders. Na ni lazima hasa vijana niwahimize, jitokeze, jitokeze na muombe viti vya uongozi. Vijana, go for the seats. Na nimesema mara kwa mara, nimeona watu wengine siku hizi wameanza ku twist hiyo maneno. Kwa maoni yangu, tunasema the youth constitute more than 70% of this country, of the population of the country.
Alafu tukiangalia serikali vile iko, tunakuta iko wizara moja inaitwa ya Youth, Public Service, Women, Gender. Surely wale wako majority ndio wanatakiwa kuwa na ministry moja kweli? Si sisi ambao tuko huko mbele ndio tunatakiwa kuwa na ka ministry kamoja ka senior citizens and veterans. Hizo ministries zingine ziwe za youth because they are the majority. And I want to tell you, nizungumze hapa kinaga ubaga. I actually believe that the founding father of this nation, the late Mzee Jomo Kenyatta, who laid a very firm foundation for this country, succeeded mainly because if you look at his cabinet, it had very many young people. Wale ma-PS walikuwa. The late Stanley Jido Matiba was a PS at the age of 20, is it 28, 29? Eh? Very young. Because those are the people who can dream and dream big. So when we are talking about, when I'm challenging the youth to come out and come out strongly, seek leadership positions, it's because I firmly believe you hold the key to the progress that this country so badly needs and desires. So jitokezeni. For me, what you can expect is, first and foremost, transparency in what I do. And I want everybody to hold me accountable for what I say and do. We must also uphold discipline. If we do that, we will definitely see the prosperity that this country so much deserves, because there will be order. So kwa sababu Stanley alisema, na mkishajiandikisha kama wapigaji kura, pia mimi nawaomba kura yenu. Nawaomba kura yenu, na tusiambiwe kuna mtu ambaye hawezi kusimama. Nimeona juzi watu wengine wanasema, oh, sasa sisi hii Mlima Kenya hatuwezi. Nani imeandikwa wapi hiyo? Si ni nyinyi mnachaguana? Si ni nyinyi mtachaguana? Sasa watu wengine wakisimama pale waseme ati, oh, sasa sisi tumechoka. Nani tumechoka tumechoka na uongozi? Eh? Tumechoka kweli? Wacheni kila mtu aingie kwa kiwanja. And let us not try to pretend that there are people who deserve more than others. Hakuna. We are all Kenyans and we deserve. Kila mmoja wetu. Watu wengine wanasema huko sasa, nimeambiwa na watu wengine, enda ukaongee na ati kuwa na mlengo hii, enda ukasupport nani? Na support nini? Si hata wao wanaomba. Si wanaomba kura? Kuna ile mzee, ni wengi. Kuna ile mzee Raila tumemuona tangu jadi, tukiwa watoto bado alikuwa. Eh? Kuna ile kijana rafiki yangu anaitwa Ruto. Eh? Kuna hao wengine, iko wengine ka group kengine ka hatujajua nini wako namna gani, lakini wako hapo. Eh? Hata hao watakuja, jamani, hata wao watakuja tu, lakini mtawauliza sasa mmekuja namna gani watu tano? Mnatembea namna gani? Eh? Lakini tujue mbuzi hawezi kuachiwa chui, eh? Chui hawezi kuwa ndiye anachunga. Chui hawezi kuwa ndiye atachunga mbuzi, eh? Ni muranyita hau? Ni muranyita? Ngai wa thayũ amũrathime, eh? Rekei ona niĩ ngĩrute kamũcango gakwa.